23:3 kitabu ni cha Walawi.
Kama hautafanya kazi utafanya nini?
Inasema hivi 23:3 kitabu ni cha Walawi.
Twende. Ehe.
Inasema mutafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu,
Safi. Twende. Ehe. Ndio. Ati nini? Kwa hivyo hamtafanya kazi, mtakuwa na nini?
kusanyiko takatifu.
Mpe maiki. Umesikia? Ni hivyo.
Msicheke, tulia hivyo, tulia hivyo, tulia hivyo. Yeremia 7:10.
Sasa 7:10 inaenda kufanya nini?
Wewe tulia,
Kidogo tu. Kidogo tu ndugu yangu. Unajua kama umekaa hapo tushindane, mimi sishindani.
Kushindana ni kuongea.
Mimi nimeshakupa andiko na tukakubaliana, hujapinga.
Ndio.
Sawa eh? Sasa labda uniambie kama una swali nyingine, maana tushakubaliana, hujapinga. Tumesema ya kwamba Mungu anachukia sabato zenu, lakini yake ameiweka. Kwa hivyo tufuate ya Mungu, maana zetu anachukia.
Sisi zetu ndio hizi tunafanya.
Gani?
Si ndio hizi za leo.
Mungu ameweka siku ya saba, ambaye siku ya saba ni Jumamosi. Lakini sabato zingine badia ndio Mungu anakataa.
Bandia ni gani sasa?
Ni zile watu wamejiwekea, ambaye si ya Mungu.
Si ndio hizi ukisoma hapo Isaya 1:13 hadi 16 zilizoamriwa.
Hapa sijasema hivi, nimesema hivi, zimeamriwa na wanadamu.
Si hizi tunafanya leo.
Ndio anasema sikukuu zenu. Mungu hawezi kuweka yake alafu aichukie. Sasa atachukiaje? Sawa eh?
Ya Mungu ni gani hiyo?
Sasa kwanza wewe umedanganya. Wewe hebu mpe huyu.
Nadanganya wapi?
Tumesema ni Mwisraeli.
Ndio.
Nisaidie 31:16 Kutoka.
31.
Tuone kama ni muongo ama ni mkweli. Amesema yeye ni Israeli. Si ndio?
Ndio.
Haya, soma.
31:16 kitabu ni cha Kutoka.
Safi.
Biblia inasema hivi, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watashika sabato.
Ehe. Kwa ajili ya hayo, kama huyu amekaa hapo, mpe, mtafanya nini?
Tashika Sabato.
Hiyo sabato mnashika ni gani? Nyinyi Waisraeli.
Si ni zile amri 10 za Mungu kwanza tuzifuate.
Haya, ukifuata amri ya nne inasemaje?
Ya nne. Usikumbuke siku ya Sabato.
Unakumbukaga?
Si ni vichwa ya Waisraeli, hii ni ya Wakristo.
Si wewe ni Mwisraeli?
Hii ni ya Wakristo tunafanya leo.
Sasa mimi sitaki ya Waisraeli, ya Wakristo.
Mimi ni Mwisraeli, siwezi fanya Waisraeli.
Sasa naomba, sasa nataka uniambie Israeli.
Ndio unasikia Yeremia 7 inasema 10.
Yeah.
Tunakaa kwa hizo nyumba ziitwa kwa jina la Mungu.
Ndio nauliza hivi.
Tukisema tumeponywa ili tuendeleze machukizo.
Kidogo tu. Kidogo tu. Wewe ni Mwisraeli, sawa?
Ndio.
Na Waisraeli walipewa nini? Sabato, si ndio?
Ndio,
Sabato ya Waisraeli ni gani?
Sikumchinjia Mungu wetu.
Ndio sabato. Kuchinja. Nipe andiko kuchinja ni sabato. Nipe andiko kuchinja ni sabato.
Iko lakini sikumbuki.
Ukumbuki? Mpe huyo. Msomaji 3:15 Petro wa kwanza.
Mwalimu 3:15 Inasema mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu.
Ehe. Muwe kufanyaje? Na yeye hajafanyaje?
Hajajibu, hajui, hayuko tayari.
Kwa maana hafanyi nini? Hayuko tayari, hakumbuki. Mwingine mwenye swali? Haya, mwingine mwenye swali? Yule mzee ni wa kusubua. Haya, mpe maiki. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
John.
Job.
John.
John.
Yes.
John nani?
John Dondo.
Mimi ni Mkristo na wewe?
Mimi ninamwamini Yesu Kristo.
Ukimwamini Yesu unakuwa mfuasi wa nani?
Unakuwa mfuasi wake.
Mfuasi wa Kristo.
Ukiitwa Mkristo ni sawa.
Asante.
Si shida.
Swali yako?
Swali langu ni kuhusiana na mafundisho nimewasikia mkifundisha kwa muda,
Haya, uliza swali.
na ikawa inanitatiza kuelewa, ni kwa sababu maandiko yanafundisha wokovu wa Yesu Kristo ambao alilipia gharama Kalvari. Andiko inaposema ili kila mtu amwaminie asipotee bali aokolewe,
Bali awe na uzima wa milele,
bali awe na uzima wa milele. Huja kwetu sisi ambao ni Gentiles, ambao si Wayahudi.
Kuja kwetu kwa njia ya kuamini ama ni kwa njia ya kuzishika sheria?
Aya, mpe huyo. 3:31 Warumi.
3:31 kitabu ni cha Warumi.
Wewe unafikiri utamwamini Yesu sheria ipotee?
Inasema hivi 3:31 kitabu ni cha Warumi.
Safi.
Basi Je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
ndio. Tukimwamini Yesu tunaweza batilisha sheria kwa imani?
Hasha.
Biblia inasema no.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Mpe maiki. Tukiamini tunatii sheria, si kuvunja.